Ai.
Mimi pia jana
Cheki huyu.
jana nilipigwa.
Hadi kana kwa mingi.
Ndio wako wapige ya. Ndio wako.
Bro, mpenda mtoto.
Ndio wako ya ndani Ana Goa goa.
Wangu. Eh? Ingana anya kwa serious.
Ambe no nyama kumano even okutipe ni nyama bana kaka ambe no nyama so nipige Unamwita princess for sure.
Bro, hizi ile hapa ilikuwa once ile haiwezi fanyika tena.
3 years, 3 years tumekaa
Bro, sasa sasa
Mbona ilikuwa
na wewe.
hizi ni mambo gani tena sasa?
3 years tumekaa na wewe.
Si okay.
Alafu unanipe hivi, mimi huwa na kuunderstand.
For the sake tulia, for the sake of hata mtoto wetu tulia.
Na zingine unaniambianga una do.
Si ndio?
Na struggle mimi pia na struggle nitafute kama familia.
Si nikiwa vibaya nakwambia, sasa si tuende tuongelee kwa nyumba tafadhali.
Kama familia. Unanifanyia hivi, unanishit na beshte yangu.
Tuende usilie babe. Nakupenda, tulia.
Niache, unanishit na beshte yangu.
Tulia.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001 your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things at different times, in marriage, outside marriage, when to join, how to see red flags. But sitaki kuongea mengi sana. I'm quite blessed to be having this young couple hapa. And you all know what happened. You all saw whatever happened in part one. And it was quite sad because the lady really expressed herself na nikasema hata tuwatafute akuja tu watuambie shida iko wapi ama what has been happening, because it's quite sad kitu kama hii ikifanyika and someone was so much into loving the other one. Na I'll start with the lady. I believe you came from somewhere before tufike pale tulifika. Maybe unaweza tupatia historia yako kidogo with your guy, nifike pale amekucheza hivi, amekufikisha pale uko sahi.
Okay, huyu jamaa tulipatana naye college Asumbi TTC, walikuja sport shule yetu. So vile walikuja, actually tulikuwa na dem fulani, tulikuwa wawili, so mi ndiye aliniita akaniongelesha. But tu from the look of things mi sikumpenda, alikuwa tu red flag tu kwangu. So huyo beshti yangu akaniambia, "Ah, Eileen, si unini tu huyu huyu tu, mi naona tu anakaa msee mpoa tu, hebu mpe tu chance, anakaa tu msee mpoa." Oh, so nikasema "Ah, acha tu ni nini, nitakaa tu na yeye." But kwangu nilikuwa tu naona roho ilikuwa inakataa, nilikuwa tu na huyu naye ni red flag. So nikajiambia, ah, acha tu, let me try him. So after hapo, by the way, nilikuwa third year, nilikuwa namaliza, hata yeye alikuwa anamaliza. So tukaongea ongea, tukakuwa tunaongea ongea, then akaniambia, so vile umemaliza kole, mi pia nimemaliza kole, so si tunaweza move in juu sitaki ku waste time. Yes, niliagree, nika move in na yeye. So vile tuli move in, hatukukaa sana, then Mungu akatubariki na ka junior. So alikuwa tu msee mpoa, alikuwa na provide, alikuwa tu sawa at first. Hadi tulikuwa tu sawa kwa nyumba, nilikuwa nampenda, alikuwa na provide. So kuna beshte yangu actually mwenye aliniconvince nikuwe na yeye, anaitwa Val. So huyu Val amekuwa family friend for long, niseme tu. Actually tumekaa na yeye 3 years. Hadi huyu Val naye nilimjua kitambo tukiwa high school, then tukaenda na yeye the same college, tulikuwa tuna yeye hapo Asumbi. So after kumove in na yeye, pia Val tu alikuwa on the picture. So Val alikuwa anakuja tu na weekend na alikuwa anakuja kama mzee wangu wako. Tulikuwa tu like sikuwa naona amezoeana na mzee wangu sana. So kuna siku mzee wangu alinishow anaenda nini, anaenda Western Kakamega kuona bro wake. Bro wake ako form 4. Nikamwambia sawa. Si akatoka akaenda. Ikifika saa 2 nikampigia, "Habi, kwani urudi kwani?" Akaniambia meeting, wamemaliza meeting late, so hata make it na kumenyesha. Nikamwambia it's fine basi, come tu kesho. Kaniambia sawa. So imekuwa hivyo. So Imekuwa tu hivyo. So ndio jana nika find out kwa text ati hiyo siku alinishow ati anaenda Western kuona bro wake au kuenda, kumbe alienda kwa beshte yangu kulala na beshte yangu kwa nyumba yake, na sikuwahi fikiria hivyo. Na huyu mtu of late hakuwa ana provide, ananiambia sijui mara hana do, sijui mara hawajalipwa. By the way, mi pia naenda kazi, hata pampa za mtoto huyu mtu sasa hakuwa ana provide. Sasa hata ona venye nakaa, ona venye nakaa. Nikamwambia nipe hadi do ya nywele, akaniambia yeye bado hana do. Kufind out kumbe hizo do huwa anapeleka kwa Val, anamlipia hadi rent. Surely rent. Analipia Val rent. Na mimi ona venye nakaa na mtoto. Mimi hata pesa ya nywele huyu mtu haezi nipa. Siku hizi tu ni ma excuse, ni ma excuse. Ukimwambia hivi anakupeleka hivi, ukimwambia hata shopping yenyewe siku hizi hafanyi kwa nyumba. Ni mimi tu nabambanya bambanya na mtoto wangu ndio tupate kukula. Na actually siku hizi na usiku usiku namuona tu ako kwa simu, ako kwa simu. Ukimuuliza anakwambia tu kuna tu vitu anaangalia kwa internet. So hivyo tu ndio tumekuwa maisha, tumekuwa tu tukiba, si ati amenieka life fiti, tuna struggle tu na yeye, ni kustruggle tu. Juu sasa ni mtu wangu, mi huwa namuelewa. Juu at first alikuwa na provide, yes, so sahii akaniambia siku hizi ako down, so mi nilikuwa namuelewa. Sikuwa najua huyu mtu hizo pesa alikuwa anapata ilikuwa inaenda kwa Val hadi shopping hadi rent. Na sisi tu anatuambia ukimwomba hata kitu kwa nyumba mara sijui bara hana pesa, sijui mara nini. So imekuwa tu hivyo. Imekuwa hivyo. Mi sikuwahi jua ati anaweza ni cheat. Sikuwa najua anaweza ni cheat. Na my best friend. The most part inaniuma kulipia huyo dem rent. Unajua rent maybe niseme hata inaweza kuwa 5K na mimi hata 1K ya imagine hata simu mi natumia katululu. Juu simu yangu ilivunjika. Mi natumia katululu na bwanangu naye huko analipia watu rent. Aki hiyo kitu inaniuma. Analipia watu rent na mimi niko tu na katululu. Hata pampas moja ya 15 bob. Huyu mtu haezi provide siku hizi, anakwambia yeye hana do. Wakati huyo best yangu naye anamlipia rent. Surely hata kama ni wewe unaweza fanyaje? Na mimi nilikuwa namuelewa. Juu aliniambia, babe, mi sahii bado niko down. So unamuelewa tu kama mtu wako. Kumbe sikuwahi jua ako hivi. Sikuwahi jua.
Mkubwa. Mbona unatesa mama hivi?
Yes.
Unaona vile mmetoana mbali, mmekuwa na history.
Okay, actually I'm really sorry. Kuna makosa imefanyika na actually ilikuwa, I can say ilikuwa shetani. Whatever ile sikuwa nimeintend kufanya hivyo. Mi kusaidia nani kulipa rent, it's something aliniambia. Alinicall akaniambia kama naweza msaidia kulipa rent. At least ataget kurudisha kaa ako sawa. Vile actually like sahii hayuko sawa. Ndio nikamsaidia, it was just kweli, but hata ni something atarudisha. Si ati story ingine ama nini. And whatever situation ili happen nika get ku get attached na nani na the lady Val. Kwanza hata hiyo siku nika spend huko. Tulikuwa na shida kidogo, at least moja ile shida za nyumba. And I got kinda maybe messed up and drunk, nikajipata nime nini hivyo. Of which that's something naomba tu msamaha. Naomba tu ani forgive tu, it won't ever happen again. Babe, I'm really sorry about that, and that's something I promise haita happen tena.
Jua zingine is not in my position kumi kukuforgive. Yeye anakujua best. Naamini nyinyi ndio mmekaa pamoja. Yeye ndiye ako na conditions zake za kukuforgive. But kama ulikosea ulikosea. Hiyo ndio ukweli. Kama mimi siwezi kuambia umforgive ama usimforgive, labda wewe ndio uamue.
Babe, unajua place, unajua penye tumetoka, all the progress tumemake pamoja. And I'm also human kama watu wengine. Kila mtu anaweza get to make mistake, though the mistake I made si ati na guarantee it's something good I was supposed to do. We can make this ikuwe good whatever we use. Yani venye tumekuwa tumeshinda tukinini pamoja. Imagine without wewe, you've been the one mwenye amekuwa akinisaidia hadi na advice kuniambia hivi. Singekuwa hivi bila wewe actually. So I'm just really sorry from the bottom of my just kindly get kunielewa and forgive me. That's something I promise I happen tena. I'm really sorry.
Okay, so you want forgiveness.
Yeah, imagine sasa like sahi tuko hadi na mtoto. It's a progress step to make.
Okay, you want peace.
That's just okay, and peace and just forgiveness. At least we throw behind whatever may happen.
Okay.
We start yani tuanze venye tumekuwa tu start vizuri to forget everything which happened kindly.
Okay, hata mimi let me open up. Acha nikwambie. Okay, jana venye nilitoka huko aki ulinibo tu. Ulinibo tu.
And I'm really sorry. I'm really sorry.
Vile ulinibo hata mimi nilitoka nikaenda kwa kina Val.
Sasa tena ulienda kwa kina Val sasa kufanya nini babe?
So kuenda kwa kina nilikuwa ulinibo.
And that's something you were supposed to square.
Ulinibo. So mimi vile nilienda kwa kina Val, actually mi Val aliniambia alikuwa na wewe juu ya do. Eh, alikuwa na wewe tu juu ya do. So huyo nini chali yake Roy alitupeleka somewhere tukajibamba, tukalewa.
Ati juu ya do.
So tulilewa tu vibaya.
Sasa jana umetoka huku na mtoto wangu tena mkaenda kulewa.
So nilienda na mtoi, tulienda na Junior. Sikuwa ningemwachia nani. Tulilewa. Vile tulilewa, mi nikajipata tulilala na Roy, alitudinya si wote.
What? What? What?
Oh, it hurts, eh?
Hiyo ni kitu unaweza fanya hadi na yaani ni mtoto wangu mdogo unaweza toka naye uende nini naye hivyo.
Eh, it hurts. It hurts, eh?
Eh? Na unajiita mama, eh?
Mm.
You call yaani unajiita mama eh.
Na venye wewe ulilala na beshte yangu, venye ulilala na beshte yangu.
Yaani nikuulize hiyo ni hata kuget revenge.
Si wewe pia ulilala na beshte.
That's what you can do. Hiyo ni kitu unaweza fanya.
Dongime ni nyamo bana.
Kwa unataka kama ni bana jinga.
Dongime ni nyamo. Sasa vile una feel sahi, egima na feel
Bana bro, hebu winde man. Ai. Kai.
Mami, unasema ukweli ama?
mimi.
Hebu sikia vile anafanya.
Alidinya beshte.
Na mtoto uni ai.
Mimi pia jana
Cheki huyu. Hii hata kana kwa mingi.
nilidinywa. Indi wako wabingeya. Indi wako.
Ah, msipigane.
Indi wako yana riambo.
Bro, mtoto wangu eh?
Ana riambo. Goa goa.
Eh?
Ah, msipigane.
Ingana anya kwa serious.
Ambe no nyama kumano imano kutipe ni nyamo bana kaka ambe no nyama so nipige kama we ni mwanaume nipige kai kifili ni dichuo kifili ni dichuo togo
Bro, hizi ni vitu hizi ni yani ah ya ah bro, hebu sikia kitu anajiita mama anaweza sema
Msipigane.
nipige nipige, acha
Baby girl.
Binge adier eh?
nipige, acha nipige.
Binge binge ai bana uni de hakuna, there's nothing anaweza discuss nawe kai hivyo yani
Hata mimi na nilidinywa, nakwambia nilidinywa, nilidinywa, nilidinywa vizuri tena na mtoto wako nilidinywa na amekaa hapo naona venye nadinywa.
ya ai hebu sikia vile unasema ingana umoja
Eh, alikaa hapo akaona vile nadinywa. Kiero to go go.
bro, hizi ni ufala sana sisi.
Kiero to go bigo
This is bullshit.
Man,
bigo. Kama wewe ni mwanaume kuja, nilidinywa kwenda,
That's bullshit.
mami, sasa mbona wewe ulienda ku revenge sasa? Ama unamwambia tu kumhurt?
nilidinywa na ni ukweli eh, nilienda
Eh, kwa mimi hata siwezi elewa.
ilini hurt juu chenye alinifanyia na my best friend. Eh, chenye alinifanyia hata mi nilikuwa bored sana, ikabidi tu mi pia nikaenda huko nijimalizie huko.